Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islami was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Katika darsa ya kitabu Al-Mukhtasaru fi Tafsir tulimalizia katika darsa ya suratu An-Nas, Qul a'udhu birabbin nas. Na leo insha Allah taala tunaondokea katika tafsiri ya suratul Falaq, Qul a'udhu birabbil falaq. Na sura hizi Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa malengo ya kujikinga. Haifai kabisa kabisa kwa Muislamu kukosa kabisa madha tafsir aina hizi tafsir. Tayeb, kubwa kubwa ziko wapi kwani? Tayeb, zilikuwa hapa mbili tatu, sijajua ziko wapi tu. Tayeb, lakini itatosha kwa sasa hivi sasa. Na wasiwasi na pale. Ala kulli hal, twende kwanza. Tukaishia katika darsa ya Qul a'udhu birabbin nas, na Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka hizi maalumu kwa ajili ya kutufunza sisi. Haifai ipite siku nzima mwanadamu iwe hajasoma sura hizi muawidhatain, kinga kwake haifai, hususan mtu wa sunna. Katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima katika siku asome hizi katika adhkari za asubuhi na adhkar za jioni, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Qala suratul Falaq. Suratul Falaq, al-falaq maana yake ni as-subh. Al-falaq maana yake ni as-subh, pale inapoanza kuingia alfajiri, pale inapambauka inaingia. Na sura hii ni suratun makkiya, ni katika sura zilizoteremshwa katika kabla ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo tulivyosema makkiya, yani kabla alhijra, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Tayib, anasema bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq, sema ewe Muhammad, hakika mimi ninajikinga au ninajilinda kwa yule Mola wa asubuhi. Na kwenye tafsiri wanasema makusudio makubwa ya sura hii ithbatu hakadha min maqasidi sura atahassunu, ni kujilinda, wal-i'tisamu, na kushikamana, billahi, na Mwenyezi Mungu. Yani hapo at-taqdir atahassunu billahi wal-i'tisamu billahi, ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na kushikamana na Mwenyezi Mungu, mina shururi dhahira, kutokana na zile shari zilizodhihiri. Angalia vizuri, ukirudi chini hapo katika suratu Nas, katika maqasidi sura amesemaje? Al-i'tisamu watahassunu billahi min sharri shaitani wa min ashururi al-khafiyya. Katika suratu Nas, katika makusudio yake ni kujikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na zile shari zilizojificha ambazo wewe huzioni. Iblis anacheza na wewe katika kukutia wasiwasi, anapambana, wewe humuoni. Sawa sawa, vizuri. Lakini ukija katika suratul Falaq, ashurur adh-dhahira, zile shari zilizokuwa ziko dhahir, zilizokuwa ziko wazi. Kwa hivyo anasema qul a'udhu, sema ninajilinda mimi, birabbi al-falaq, kutokana na yule Mola wa asubuhi. Najikinga kwake min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile alivyoviumba. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe vingi na vingine tunaviona hivi na hivyo. Katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala vina shari. Wakati mwingine wewe unaweza ukajua shari yake na wakati mwingine usijue, lakini vina shari. Kwa hivyo kama unajua au hujui, nani atakayekupa ulinzi akakusaidia? Ni peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokana na shari ya giza la usiku. Ma maana ghasiq? Alghasaq maana yake ni dhulumatul layli, giza la usiku, alghasaq. Kwa hivyo wa min sharri ghasiqin, na kutokana na shari ya giza la usiku, idha waqab, pindi linapoingia likashika totoro. Tayari hapo eh?
Wa min sharri, na kutokana na shari vile vile, annaffathati, ya wale wenye kupulizia, fil uqad, katika mafundo. Hawa ni wachawi sasa, eh? Wanaweka kuna uchawi fulani hivi, wanapiga fundo kisha wanapuliza kwenye fundo lile, piga fundo jingine, ambao huyu mpigie mafundo 7 huyo, kisha katika kila fundo mle mnapulizwa pulizwa, mnasema sema maneno ya kichawi mle, kisha mnapulizwa katika mafundo, hutoki kabisa, wanaweza kukudhuru. Kwa hivyo min sharri annafathat, na kutokana na shari ya wenye kupuliza, fil uqad, katika mafundo hayo, mafundo ya kichawi wanayopiga. Wa min sharri hasidin idha hasad, na kutokana na shari ya hasidi anapohusudu. Wakati mwingine hakutamkii maneno mabaya wala hana haja ya kugombana wewe, jicho tu anavyotazama, katazama kwa husda, tayari mwili unaanza kudhoofu, afya inapotea, mali inazorota, nini. Kuna mtu alitazama kwa jicho la hasadi. Hasa hao wote hao wajikinga nao kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala na ulinzi wake. Qala fi tafsir, katika aya nambari 1, qul ya ayuha rasul, sema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Qul, sema ayuha rasul, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, a'tasimu bi rabbi subhi, mimi ninajilinda kwa yule Mola wa asubuhi, Mola ambaye anaileta asubuhi baada ya kuagiza la usiku limetata matotoro. Angalia sasa hivi palivyo usiku, ukitazama hapo palivyo huwezi kufikiria kama itatoka asubuhi kweli hapa lile giza lilivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaipasua kidogo kidogo mpaka inakuja alfajiri. Qul a'udhu ayuha rasul, sema ewe mtume, a'tasimu, ninajilinda au ninashikamana, birabbi subhi, nashikamana na Mola wa asubuhi kisawasawa, wa astajiru bihi, na ninataka ulinzi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min jihati al-i'rab, qul fi'lu madha? Fi'lu amrin mabniyun ala madha? Mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Sawa sawa vizuri. Naam. Wal fa'ilu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Tayib. A'udhu fi'l mudari'un marfu' litajarrudihi min an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi الضمة الظاهرة في آخره. نعم. والفاعل ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنا. قل أنا، قل أنت، أعوذ أنا. صح. قل أنت، أعوذ أنا. طيب، بربي الباء حرف جر مبني على الكسر لا محل له من الإعراب. ربي اسم مجرور بالباء وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره وهو مضاف. الفلق مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. والجملة أعوذ برب الفلق في محل نصب، ndicho kinachosemwa. Qul, sema. Atasema nini huyo? Atakachokisema ni a'udhu birabbil falaq, ninajikinga kwa yule Mola wa asubuhi. Fahimtum? Huna aljumlatu alfi'liya yote hiyo a'udhu birabbil falaq, hiyo ndo fi mahali nasbi maf'ulun bih, kile kinachosemwa, au wanaita wakati mwingine maqulul qawli, kauli inayotamkwa. Yule anta ambaye yumo kwenye qul, si ndo kaambiwa aseme? Atasema yule, atasema nini? Ndo atasema hiyo a'udhu birabbil falaq, hiyo a'udhu birabbil falaq fi mahali nasb, kama tulivyoona kule qul a'udhu birabbin nas, a'udhu birabbin nas fi mahali nasb maf'ulun bih. Fahimtum? Tayib. Qala min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala huna fi tafsir min sharri ma yu'dhi, kutokana na shari ya vile vinavyoudhi, vile vinavyokera. Na maudhi yamegawanyika katika kila sampuli. Udhi linalokukera wewe sio linalomkera yule. Tunaelewana vizuri eh? Maudhi ya kwa kila sampuli. Kwa hivyo kutokana na shari ya kila kinachoudhi, minal makhluqati, katika hivi viumbe mbalimbali vilivyoumbwa. Wakati mwingine inawezekana ikawa panya tu. Maudhi ya panya anayokuudhi wewe ndani ya nyumba ni tofauti na maudhi ya mwingine anayoudhiwa na kiumbe kingine. Sasa hiyo ukisema min sharri ma khalaqa, yaingia hapa, si lazima iwe kwenye uchawi tu.
Kutokana na shari ya kila kinachoudhi. Wakati mwingine panya, subhanallah, anaweza akakunyima usingizi, anaweza akakulia nguo ya sikukuu, ushaeka joho lako mwenyewe hapo, unakwenda kutoa khutba, ukiamka kashalila. Umeiona hiyo? Hakadha, huyo ni panya huyo. Sasa min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Al-i'rab min harfu madha? Harfu jarrin mabniyun ala madha? Mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Sharri ismun majrurun bimin wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirih, wal jar wal majruru mutaalliqan bi fi'li a'udhu, a'udhu min sharri ma khalaq, ninajikinga kutokana na shari. Idhan min sharri mutaalliqani bi a'udhu. Tunaelewana vizuri? Min sharri mutaalliqani bi a'udhu, ma shar wa huwa mudhaf, shar mudhaf, ma ismun mawsul mabniyun ala sukun fi mahalli jarrin mudhafun, ay min sharri alladhi khalaq, kutokana na shari ya kile alichokiumba au vile alivyoumba, kwa sababu ma tumesema ismu mawsul mushtarak, inawezekana ikakusudiwa kitu kimoja, inawezekana ikakusudiwa vitu vingi. Kwa min sharri ma, shari ya vile ambavyo khalaqahu, ameviumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan huna naqul sharri wa huwa mudhaf, ma ismu mawsul mabni ala sukun fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi, wal aid huna mahdhuf, al aid huna mahdhuf. Tutamuona hapo anasema khalaqa, khalaqa ni fi'lu madhin mabniyun ala madha? Mabniyu ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab, wal fa'ilu mustatir taqdiruhu huwa. Hiyo huwa yarudi kwa nani? Allah. Khalaqa huwa, Allah ndiye aliyeumba. Kwa hiyo bado hii ma hatujaipatia aidi yake itakayorudi hapa, sawa sawa, eh? Kwa hiyo kuna ha ambayo ni dhamiri iliyoondoshwa, ay min sharri ma khalaqahu, khalaqahu, amekiumba hicho. Hiyo ha ambayo itakuwa fi mahali nasb maf'ulun bihi, kama ingelikuwepo tungesema min sharri fi ghairi alquran, min sharri ma khalaqahu, kutokana na shari ya kile alichokiumba yeye. Sawa sawa. Idhan khalaqahu tutairabu vipi sasa tukijalia kipo? Khalaqa fi'lu madhin wal fa'il mustatir taqdiruhu huwa wal ha'u dhamir muttasil mabni ala dhammi fi mahalli nasbin maf'ulun bi. Idhan hu ndio alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, ndio hiyo ma vile ambavyo kaviumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewana vizuri, eh? Kwa hiyo sisi tujikinga kwa Allah kutokana na hivi vitu alivyoviumba yeye. Kwa hiyo ile ha ambayo dhamir mahdhuf ndio inarudi pale kwenye ismun mawsul. Imeeleweka vizuri, eh? Tayib. Waljumlatu khalaqa, aljumlatu alfi'liya silatu almawsuli la mahalla laha min al-i'rab. Imeeleweka vizuri irabu hiyo aya? Tayib, naona nitazama kama huelewi hivi. Min harfu jarrin mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Sharri ismun majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf. Sawa sawa, eh? Na hii jar na majrur mutaalliqan bimadha? A'udhu. Taqdiru al-aya, taqdiru al-jumla fi ghairi al-Quran, a'udhu min sharri, najikinga kutokana na shari. Imeeleweka vizuri? Tayib, tumesema shari ni mudhaf, mudhaf ilayhi yuko wapi? Ma ismun mawsulun mabniyun ala sukun fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi, na hii ma inahitaji sila. Idhan khalaqa jumlatun fi'liya, kuna khalaqa huwa fi'l na fa'il hapo. Aljumlatu alfi'liya silatu almawsuli la mahalla laha min al-i'rab, na aidi kwa wapi? Mahdhuf. Al-aid dhamir mahdhuf ambayo ni ile khalaqahu. Sawa sawa. Tayib, qala min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, yani min sharri ma yu'dhi min almakhluqat, kutokana na shari ya vile vinavyoudhi katika viumbe, vinaudhi kweli kweli. Wa min sharri, na kutokana na shari ya ghasiqin, shari ya hili giza la usiku hili, idha waqaba, pindi linapofanyeje, linapoingia likakita. Sawa sawa. Naam, anasema wa a'tasimu billahi, na najilinda kwa Mwenyezi Mungu, minashururi allati, kutokana na shari ambazo tadhharu fil laili. Al-lail huna ndiyo ghasaq, al-lail huna ndiyo ghasiq. Tunaelewana vizuri, eh? Tadhharu fil laili, shari zinazodhihiri katika usiku, min dawabin walususin, Kutokana na dawab. Dawab manake ni wanyama hawa. Inawezekana ikawa kuna mbwa usiku, sawa sawa, eh? Kadhalika lusus, wizi ndo wanatumia eti usiku. Huu usiku una shari, shari za wanga ziko usiku, shari za wizi majambazi ziko usiku, shari za wapiga chabo, shaelewa vizuri, kwenye madirisha ya watu ziko usiku. Mchana hawaji, lakini usiku inawezekana mtaa mzima huo wanazunguka mpaka waipate nyumba washuhudie mahalu shahid, tukio. Haya, shari za usiku. Haya, hiyo mijibwa, minyama, minyoka ambayo unaweza ukapita mtaani usiyaone. Min sharri ghasiqin idha waqab, shari ya giza la usiku linapoingia. Hili giza la usiku likiingia lina shari nyingi, sisi tunafahamiana vizuri eh? Lina shari nyingi. Kwa hivyo unajikinga kwa Allah. Ndio maana ukaambiwa asubuhi na jioni kimbilie hizi adhkar, si mchezo. Kabla haijaingia pale salatul maghrib pale, hakikisha unaleta hizi qul a'udhu birabbil falaq. Shari ya giza la usiku linapoingia unakuwa umekaa katika kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati huu giza la usiku limeingia. Qala wa a'tasimu billahi, na najilinda kwa Mwenyezi Mungu, minashurur, kutokana na shari allati tadhharu, ambazo zinadhihiri, fil laili, katika usiku. Shari hizo min dawabin, wakiwemo ni nani hao? Wanyama hao wanaotambaa, mbwa na wengineo, minyama midudu midudu hiyo, sawa sawa. Walususin, kadhalika vile vile wizi wanatumia usiku katika kufanyia mambo yao. Qala fil i'rab, qala fil i'rab min sharri wa min sharri ghasiqin idha waqaba, pindi linapofanyaje, linapoingia ilo giza la usiku likakita likaenea likazagaa. طيب, alwawu harfu madha? Alwawu harfu atfin mabniyun ala madha? Mabniyun ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rab. Min harfu jarrin mabni ala as-sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Sharri ismun majrur bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih, wal jarru wal majruru mutaalliqan bi fi'li a'udhu. Tunaelewana vizuri? A'udhu min sharri ghasiqin idha waqab. Qala washarri wa huwa mudhaf, sawa sawa. Ghasiqin mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Idha ظرف ماذا؟ ظرف الزمان مبني على السكون في محل ماذا؟ كيف لا محل له؟ الظرف في محل نصب، الظرف في محل نصب ndio asli yake ظرف. Tuelewana vizuri? Naam, fi محل نصب. قال هنا إذا وقب، sawa sawa. وقب فعل ماذا؟ فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب والفاعل مستتر تقديره هو. Hiyo huwa inarudi wapi hiyo? Kaifa Allah. Ghasiqin idha waqaba, giza la usiku linapoingia, ile huwa yarudi kwenye ghasiq, sawa sawa eh? Waqaba huwa, ilo giza hilo linapoenea linapozagaa. Tayib, huna i'rab ambayo hatukuisoma maeneo mengi, lakini inapokuja hii idha mbele ikaja fi'lu madhi kama hivi, inakuelewa aljumlatu alfi'liya fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi, kwenye hiyo dhamiri ya idha. Hiyo tutakuja kuiona katika nahau insha Allah taala. Idha waqaba, idha dakhala, idha kadha. Waljumlatu alfi'liya la, sio lilmustaqbal. Tuelewana vizuri eh? Sio lilmustaqbal. Tunazungumzia idha. Kuna idha ambayo tadullu ala alistiqbal na kuna idha ambayo tadullu ni dharfu zaman peke yake. Tuelewana vizuri eh? Ni dharfu zaman mabniyun ala sukuni, kama hii idha waqab, pindi linapoingia, haionyeshi litakapoingia, laonesha wakati wowote ule litakapoingia lile giza la usiku. Sio, unaelewana vizuri? طيب idhan huna naqul i'rab wal jumlatu al-fi'liya waqaba huwa al-jumlatu al-fi'liya fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi, ya hii dhamiri ya idha. Tutakuja kuiona hiyo katika maeneo ya i'rabu kwenye nahwu kule insha Allah. Tukiikuta tutaitandika, tutaifafanua vizuri. Hapa sio pahala pake pa kuichambua kiasi kama hicho. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.